Sasa jamani, Fold 7 yangu naiwekea protector, na wewe kama una Fold 7 alafu unahitaji protector Fold 7, tunazo. Protector za Fold 7 tunazo. Zipo Fold 7. Tumeagiza protector kama chache. Nadhani ziko kama protector 6 ambazo niliagiza, nikasema najua kuna watu wengine ambao wana Fold 7 alafu wanahitaji protector na wenyewe. Kwa hiyo ukihitaji protector Fold 7 utaipata dukani. So hapa naiweka. Ila sasa ukihitaji ndugu yangu, inabidi uwepo mazingira haya ili tukusaidie kuiweka. Manake ina kimashine chake cha kuwekea. Hivi hivi huwezi ukaiweka. Hivi hivi huwezi ukaiweka. Kwa hiyo hapa nahakikisha kwamba nimeifuta vizuri kabisa. Alafu and then unaweka hichi kidude, hichi kidubwasha. Unaweka hichi kidubwasha. Unatakiwa kuhakikisha kwamba kimekaa vizuri kabisa, kimekaa mkao. Alafu screen unatakiwa kuhakikisha ni safi. Yaani hakuna particles zozote. Ngoja nichukue dust remover hapa. Sasa ubaya mimi bwana jamani, simu yangu huwa ndo inasumbua kuweka protector. Ila za wateja nikiweka protector inaga shida. Za kwangu ndo uchafu uchafu ndo. Yaani ya kwangu haijai kusalimikaga hata siku moja nikaweka protector ndani isiwe na kiuchafu. Sasa leo nataka nihakikishe kwamba kwenye Fold 7 yangu hakuna hata kiuchafu kimoja kita exist. Nahakikisha hakuna hata uchafu mmoja utakuwepo. Alafu and then please peel off. Sasa hii nadhani hivi. Okay, nabandua tayari, lakini narudi hapa tena. Naangalia kwa jicho la kimicroscope. Je, kuna uchafu umebakia? Naona kuna uchafu. Kama utakuwepo basi umetumwa. Alafu unapachika hii protector hapa. Umeona, unaidondosha. Unatakiwa kuhakikisha kwamba inaingia mpaka ndani ya hiki kidude. Kwa hiyo ikishaingia hapa, umemaliza kazi. Umeona ngoma hiyo? Sinawaambia, ndio maana nilikuwa nawaambia. Yaani mimi, haiwezi katokea siku nikaweka protector isiwe na kauchafu hapo tayari kwa kwanza. Tena protector ya kwangu, yaani sijui ni kwa nini. Shashindwa kuelewa. Lakini za wateja huwa unamwekea vizuri kabisa. Lakini issue inakuja kwenye rahisi. Kuna sehemu moja hapo kuna kauchafu. Sasa sijui nihangaike kukatoa, sijui nikaache. Lakini hakana shida. Ni kadogo sana. Ukishamaliza unabandua tu hii. Kuna hii nyingine, kuna babu hapo kubwa. Lakini ngoja kwanza nibandue. Kisha bandua hii, unakuja sasa kudeal na hii babu kubwa kwanza hii. Hiyo shaitoa. Huku pembeni tayari, huku tayari. Hapa ndo kuna kaka uchafu hapa. Hapa. Ila sidili nako nakaacha hivyo hivyo. Hapa nifuta vizuri. Na kuna hakikisha. Mimi kusema kweli jamani, simu zangu nyingi na kwenye fold huwa sipendagi rangi ya black. Napendaga rangi hizi nyingine nyingine. Though watu wengi sana wateja wanapendaga rangi ya black, sijajua kwa nini. Chap chap chap. Hapa tayari jamani. Hapa kazi imekwisha. Hapa sasa ni mimi mwenyewe kuenjoy. Umeona chuma hicho? Simu za Kikorea ikiwaga inaanza mara nyingi inaanza na kilugha cha Kikorea. Kwa hiyo sasa msishangae ukajiuliza, hapo kuna viuchafu tena. Ila achana nayo. Inaanzaga na kilugha cha Kikorea, kwa hiyo lazima ubadilishe kilugha hapa uje niseme United, ngoja United Kingdom.
Basi tayari. Kwa ndo hivyo. Hii ndo simu ambayo nitakuwa nayo sasa hivi, simu nyembamba noma. Yeah. Hii ndo Fold7.